Bwana Yesu asifiwe. Habari yako mpendwa katika Bwana na ndugu ambaye unaenda kusikiliza ujumbe huu tena kwa mara nyingine ili kumaliza yale mambo saba katika siku hii ya leo. Nashukuru sana kwa ajili ya mwendelezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, umekuwa pamoja nami. Kwa hiyo ninaenda tena kwa ajili ya kumalizia zile pointi zangu mbili za mwisho, lakini kichwa kili cha ujumbe ni neno la msalaba. Kwa hiyo nitasoma hapo Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Pendwa katika Bwana, ni mwendelezo wa somo letu hili na habari ya msalaba. Kwa nazungumza habari ya nguvu ya msalaba. Yesu Kristo hakwenda pale msalabani bure tu. Yesu Kristo alienda pale msalabani kwa kusudi, na kwa sababu alikuwa na kusudi lililo nzuri, ndio maana alienda pale msalabani. Angeweza akahubiri, angeweza kufundisha watu neno, angeweza kuwa na wale 120 na angeweza kuaga na angeweza kuondoka. Lakini tunapozungumza habari ya msalaba, ni safari ambayo ilikuwa ya mwisho, lakini ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu ilikuwa inauchosha mwili, inachosha akili na lakini Yesu Kristo pamoja na hayo yote aliona kwamba lazima nimalizie pale msalabani, kwa sababu nisipomnunua huyu mwanadamu hataweza kusimama imara. Kwa hiyo Yesu alitununua pale msalabani kwa damu yake ya thamani. Kwa hiyo wewe ambaye umeokoka, jua ya kwamba umenunuliwa, na kama umenunuliwa, wewe ni mali ya mtu, na kama ni mali ya mtu, unatakiwa kumsikiliza yule ambaye amekununua kwamba anasemaje. Ndio maana kama tulinunua kwa ile thamani ya msalaba kwa ajili ya kumwaga, kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi, tuna kusudi, Mungu ana kusudi na sisi katika maisha yetu haya ambaye tupo hapa duniani, ni kwa sababu ya ile uthamani wa ununuzi ambao tulionunuliwa sisi kwa damu ya thamani. Haihitajiki ng'ombe tena, haihitajiki mbuzi wala kondoo wala kuku. Hayo ni mambo ambayo wamebakia nayo waganga wa kienyeji, wanaendelea kudanganya watu. Lakini wewe Mkristo wa Mungu, iko damu ya Yesu Kristo inatosha kabisa. Haihitajiki damu nyingine yoyote, ni damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo wakati yuko msalabani, kabla hajamaliza safari yake pale juu msalabani, kabla hajakata roho, kuna maneno ambayo yalizungumza. Katika maneno ambayo amezungumza pale msalabani, alisema kwamba Eloi Eloi lama sabaktani, ilikuwa ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba Yesu pia alitoa msamaha wakati wa maumivu mengi pale msalabani. Lakini jambo la tatu ni kwamba Yesu alimwahidi hata yule aliyemkiri wakati wa maumivu kwamba leo hii utakuwa na mimi peponi. Na jambo ambalo pia ni la nne, Yesu alisema ya kwamba Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hilo ni jambo la nne. Yesu aliitoa roho yake na akaweza kuikabidhi kwa ajili ya kwenda kumshughulikia shetani na hatimaye kuweza kuchukua ufalme ili ufalme wa Mungu uweze kukamilika. Lakini jambo lingine ni kwamba wakati Yesu yuko pale pale msalabani, ni kwamba aliweza kuweka mahusiano. Alimwambia Mariamu kwamba angalia mwanao, angalia mwanao, angalia mama yako. Kwa hiyo alikuwa anaweka mahusiano. Kwa hiyo kama kanisa natakiwa kuwa kwenye eneo la mahusiano katika ukubwa wake. Lakini leo Yesu Kristo pia alizungumza neno moja pale, akasema kwamba ninasikia kiu. Wakati wa maumivu mengi, wakati wa shida mbalimbali, wakati wa adha mbalimbali, wakati wa mateso mbalimbali, lakini pale Yesu Kristo akasema kwamba ninasikia kiu. Na hapo Yesu alikuwa amekaa msalabani kwa muda mrefu. Na baada tu ya kusikia kiu aliweza kuweza kupewa yale maji. Kwa kuwa hakuwa amekunywa maji. Kumbe msalaba wa Yesu Kristo unakupa kiu ya kumtafuta Mungu. Bila kupewa maji waliweza kumpatia siki watu hao ambao ni wauaji. Lakini Yesu alikuwa na kiu, lakini hawakumpa maji. Wakati mwingine unaweza ukasikia kiu, inategemea kwamba hiyo kiu ya neno la Mungu unapata maji sahihi, unapata neno la Mungu sahihi, au unapata sifongo.
Unapata maneno ya kiuchungu ambayo hayakukomaza wewe katika akili au katika ufahamu. Yesu alisikia kiu, lakini kiu hiyo alikuwa anaipata, maji hayo alikuwa anayapata kwa Bwana, kwa sababu yeye mwenyewe ni maji ya uzima. Kwa hiyo mwanadamu hakuweza kumpa maji sahihi. Yesu alisikia kiu. Wewe unapokuwa unasikia kiu ya neno la Mungu, lazima umuombe Mungu uweze kupata maji yaliyo salama, neno la Mungu lililo salama, neno la Mungu ambalo halijagoshiwa, neno la Mungu ambalo liko cream, neno la Mungu ambalo liko na nguvu za Roho Mtakatifu, ili kusababisha kusimama wewe katika imani, lakini kuushinda ulimwengu huu. Usihangaikie watu wale ambao wanakushawishi habari ya vitu, lakini baada ya hapo hawawezi kufanya jambo lingine lolote. Kwa hiyo inawezekana kwamba ulipokuwa pia hata umeokoka ulipata hamu sana ya kuomba na kumtafuta Mungu, lakini baada ya muda ile hali ikawa imeshuka chini. Nataka nikwambie, hata kama hali ya kulisikia neno la Mungu au kusoma neno la Mungu ulikuwa na kiu mwanzo wakati umemwamini Yesu Kristo na sasa hivi imeshuka chini, nikupe maarifa, rudi pale msalabani. Ukirudi pale msalabani utapata uzima. Ukirudi pale msalabani, hiyo kiu ambayo ulionayo Bwana atakujaza na hatimaye atapandisha kiu yako vizuri ili uweze kusikia neno la Mungu. Wengine hata kuomba wameshakata tamaa. Sio kwamba wanapitia katika majaribu, sio kwamba Mungu amewaacha, lakini Mungu anawaangalia, lakini wao hawana muda kwa ajili ya kutafuta Mungu. Tafute Mungu, Mungu naye atakujaza na atakupatia neema na baraka zako. Kwa hiyo msalaba unatupatia sisi nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba inakupatia sasa ile hamu na kiu kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu. Yale mambo yote ambayo tunatafuta katika ufalme wa Mungu, na hata pale tunapoona kwamba kuna utata fulani katika maisha tunayoyapitia, tuwahi kuangalia pale msalabani, kama Musa alivyotengeneza nyoka wa shaba na nyoka wa moto walivyokuwa na mng'ata, walikuwa wanasikia maumivu yaliyo makubwa, lakini walipoangalia pale katika ule mti wakanamuona yule nyoka wa shaba, maisha yao yaliendelea. Ile sumu ilitoka. Lile kusudi ambalo la adui alikuwa anaenda kwa ajili ya kuwaua lilikataliwa na mwanzo mpya ulianza. Nyoka amekung'ata mara ngapi? Adui amekung'ata mara ngapi? Shetani amekuhubiria mara ngapi? Je, uko kwenye mwendo wa kusonga mbele au la? Ni hapo ambapo natakiwa wewe mwenyewe kama mtu aliyeokoka, mtu aliyeamini, jitathmini. Mkristo lazima ajitathmini. Kama hujajitathmini maisha yako, utaenda utakuwa mtu wa dini. Umetoka huko kwenye udini, ulikuwa Mkatoliki, ulikuwa sijui Mwanglikana, ulikuwa sijui nani. Lakini inafika sehemu wakati mwingine, pamoja kwamba umemwamini Yesu Kristo, unasimama, unatakiwa kujitathmini. Tathmini habari ya maisha yako ya ushindi katika dhambi, katika uovu, umeshinda kwa kiasi gani? Angalia habari ya maisha yako ya ufalme wa Mungu, uko kiasi gani? Usije ukawa kwenye kanisa la Pentekoste lakini bado wewe ni mtu wa dini. Kama unaendelea kufanya dhambi za kawaida kila saa, wakati wote, wewe bado ni mtu wa dini. Kataa kuwa mtu wa dini. Kuwa mwamini aliyemwamini Yesu Kristo, kuwa mfuasi aliyemfuata Yesu Kristo, ili kuwafuasa wengine ambao wanahitaji huduma yako wewe, ili uweze kuwafikia. Nini itakuweza kukutoa huko na kukuweka hapo? Angalia msalaba. Kama unalia machozi, machozi yako yatazame msalaba. Na hapo ndipo ambapo maisha yako na Bwana ataiumba kiu iliyo nzuri zaidi kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo nguvu ya msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, ni kiu ya kumtafuta Mungu zaidi na zaidi. Jambo letu ambalo la saba, hilo la kwanza ni Yohana 19 mstari wa 28. Hilo la kwanza ambalo nimelizungumza ambalo ni la tano ni Yohana 19 mstari wa 28, alafu hilo la sita. Okay. La sita ni Yohana 19:28, alafu la saba ni Yohana 19 mstari ule wa 30. Haleluya. Yesu alipopokea kile kinywaji akasema kwamba imekwisha. Jambo letu la mwisho, imekwisha. Kimsingi hakuna mtu ambaye aliyemuua Yesu pale msalabani. Usije na wewe mpendwa katika Bwana ukasema kwamba wale watu wakamuua Yesu, Yesu akafa akakata roho. Hakuna mtu ambaye aliyemuua Yesu akakata roho, ila walimtesa Yesu.
Lakini Yesu aliamua kutoa uhai wake, kutoa roho yake na ikukabidhi sehemu salama, ili aende akamkanyage shetani. Ndio maana akasema kwamba imekwisha. Kwa nini Yesu alikuwa anazungumza imekwisha? Ni kwamba katika mafundisho ya kimsingi kuanzia mwanzo mpaka mwisho imekwisha. Ndani ya hapo A hadi to Z, mwanadamu ambaye ana shida yote, ana tabu yote, anapomlilia Mungu, Mungu anamsikia. Yesu akasema kwamba imekwisha. Kwa nini amesema kwamba imekwisha? Ugonjwa ambao ulio nao Yesu amesema kwamba umekwisha. Kama utaangalia msalaba, umekwisha. Kaswende ulio nayo imekwisha. Ukimwi ulio nao imekwisha. Pressure ulio nayo imekwisha. Kila aina yoyote ya masumbufu ya maisha haya yanayokuzinga, kama utaangalia pale msalabani, yameisha. Unaogopa nini mpendwa? Natakiwa utembee kifua mbele. Napokuwa na mgonjwa, napomwombea, natakiwa apokee uzima, apokee uponyaji. Mapepo, majini, vibwengo na vinyamkera ni kama sisimizi kwako. Kama unavyokanyaga sisimizi wala hujiandai kwamba unakanyaga sisimizi, unajikuta tu umekanyaga sisimizi na hata nyingine huna habari nazo. Sasa na mapepo, sasa na majini, sasa na vibwengo, sasa na vinyamkera. Tumishi ulio nao ufanyie haki ili Bwana kuinua kutoka mahali na kwenda kwenye eneo la mahali. Usitafute umaarufu, umaarufu watu wakusaidia, lakini mtafute Yesu Kristo, na Yesu Kristo atafanya mambo makubwa katika maisha yako. Haina haja kwamba watu wajue wengi zaidi, lakini Yesu akijua inatosha. Na Yesu ndiye anayefanya kazi hiyo ndani mwetu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu sana kwa ajili ya mafundisho haya. Mimi naishia tu hapo kwa sababu wakati Yesu amesema imekwisha, tunaangalia kuna matukio. Tukio la kwanza, dunia ikatikisika, lakini tukio la pili pale msalabani, wakati Yesu anakata roho, makaburi yakafunuka. Jambo la tatu pale msalabani, miamba ikavunjika. Alafu pia jambo lile la tano, jua likatiwa giza. Lakini jambo la nne hilo, jua likatiwa giza, na jambo la tano, pazia la hekalu likaweza kupasuka vipande vipande. Haya ni matukio ambapo Yesu alipokata roho yalitokea. Ukiwa na Yesu uko na mwanamume wa wanaume. Mungu akubariki sana. Ninakuaga. Shalom shalom. Wakati mwingine nitakapokuja na somo, nitakuja na somo la msalaba, lakini litakalohusu matoleo. Nini baraka zetu ziko wapi? Tufanye nini ili tuweze kupokea baraka zetu? Tufanye nini ili tuweze kupona? Tuweze kufanya nini ili tuwe vitu ambavyo vimetuzunguka? Tutaenda alafu tutaangalia kanisa la jangwani na hata kanisa la sasa, jinsi ambavyo linaacha baraka na linakimbilia vitu. Lakini wale ambao katika baraka wanamuona Mungu kwa njia tofauti kabisa. Mungu akubariki sana na Bwana akutie nguvu. Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana. Nashukuru sana.